Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, da'wa mtaani, mambo ya barabarani, mambo ya mtaani. Rais TV Nurul Islam, kamera imeshaingia katika mtandao wa kijamii. Fuatilia mambo yetu katika darsa mbalimbali, vitabu mbalimbali, mawaidha inatoka katika nani ya Uislamu, kujua dini yako ya Uislamu kupitia mtandao. Tumewavamia Waislamu wa barabara ya pili, maswali na majibu. Maswali matano, kuna zawadi mnono kwa yule ambaye atakayefaulu kwa haya maswali matano. Yaani utafurahi. Sheikh Idris alikuwa mtu wa kwanza, tunamtaka mtu wa pili ambaye na mimi nitamvamia kama jinsi Sheikh Idris alivyonivamia. Na acha nimbebe huyu Sheikh hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Asmani.
Sheikh Uthman, tizama kamera huko watakuona huko jioni. Tulikuwa na maswali matano kabisa. Yale maswali matano kayaweza Sheikh, kuna mzigo mzuri sana ambao mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Unatukubalisha?
Mbo, yakiwa ni mepesi nitayajibu, yakiwa ni magumu nitatizama wengine huko hata.
Sawa, sio shida, mnaweza mkashirikiana baadaye mtapitisha maelezo hapo katikati, sijui si mtafanyiana.
Kuna imamu mkuu hapa.
Barakallahu fika. Naam, swali langu la kwanza, kwa nini tunafunga mwezi wa Ramadhani?
Ili tunafunga mwezi wa Ramadhani.
Sema na sauti, pandisha sauti kidogo.
Tunafunga mwezi wa Ramadhani ili turegeze nyoyo zetu, tupunguze yale maasi na tusahau yale ambayo yenyewe yanaweza kuwa yanatudhibiti ndani ya nafsi zetu.
Lengo kubwa kabisa, lengo kubwa ya Ramadhani kama gisi Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha ndani ya Qur'ani, ili mradi tupate nini?
Ni ili tupate mambo mazuri kabisa.
Ili tupate mambo mazuri. Naam Sheikh, jongea kidogo hivi. Sheikh, unasemaje tunafunga Ramadhani kwa ajili ya nini? Barakallahu fik. Sheikh anapiga mfiato, Sheikh anafiatuka kabisa, Sheikh anafyatuka. Naam. Naam Sheikh, acha tu. Mwenyewe amejitoa. Haya. Sheikh, kwa nini tunafunga mwezi wa Ramadhani?
Sababu tupate ucha Mungu, la'allakum tattakun.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Sheikh anatuambia katika lugha ya Kiarabu la'allakum tattakun, yani ameichonga vizuri. Naam Sheikh, tunashukuru sana Sheikh, bado usiende wewe ungali hapa hapa. Haya. Tunaendelea na maswali yetu, kipindi cha maswali na majibu, da'wa mtaani. Lazima gisi tulivyoahidi kama tutakuja na tumefika kabisa. Inna ahada kana mas'ula, lazima ahadi itaulizwa. Naam Sheikh wangu, mtashirikiana lakini Naam, Qur'ani iliteremka lini?
Qur'ani imeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ushahidi? Yaani ututajie tu hata sura tu bila kutaja aya, sababu ya aya inaweza tuvuruga. Katika sura gani?
Sikumbuke kidogo.
Naam Sheikh, unasemaje? Qur'ani imeteremka katika ushahidi katika sura gani?
Ya. Hapo mpaka tukumbuke kidogo.
Mpaka ukumbuke kidogo. Naam Sheikh, asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Shaban.
Sheikh Shaabani. Naam, Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani kwa ushahidi gani?
Malizana kwanza, mimi nitajibu yote matano mkimaliza.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yaani kama tumehamia kwako sababu wao wameshinda.
Ameshaweza ni moja.
Ndiyo, lakini hajatuthibitishia. Maarifa dini al-Islam bil adilla. Sasa mimi nimemuuliza swali bado hajanipa dalili.
Dalili. Njoo. Njoo.
Naam Sheikh. Sheikh amejitoa mwanga, anasema mimi niko katika jihadi, lazima nitaijibu hilo swali, nihakikishe naenda na bahasha. Naam. Ushahidi wa kuteremka Qur'an ya kuteremka nani katika mwezi wa Ramadhani?
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Naam.
Kweli?
Naam.
Kweli ndio ushahidi wa nani ya Ramadhani? Ushahidi wa kuteremsha kabisa. Hiyo ina malengo yake ile aya.
Ile aya. Lakini tunajua Qur'ani imeshuka kwenye usiku wa Lailatul Qadr.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh amejitolea kabisa na kisa alivyojitoa na ndio kisa ametoa jibu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Watu ambao wamesoma nahwi, sarf, mantiki, balagha wanajua ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikikusudia, alikatala kirudilie mara mbili. Kuna taakhir na taqdim, yani kutangulisha na kuchelewesha kidogo, ndio ambacho Mwenyezi Mungu akifanya kwa hikma zake ndani ya Qur'an. Naam Sheikh, tunaendelea. Wewe umejitoa mwanga, lazima umalizike na wewe. Maana mimi siwezi nikakubali wewe nimalize tu hivi. Sivyo Sheikh? Haya, tunaendelea na swali la tatu. Kwa nini tunafunga? Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu?
Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu?
Naitwa mwezi mtukufu kwa sababu ni mwezi ambao tumelazimishwa kwao kufunga na matendo yetu huwa yanafanywa maradufu.
Lakini hata katika mwezi wa Shaaban tunaamrishwa kufunga, tumeruhusishwa kufunga.
Pale tumelazimishwa, yani pale ni lazima na matendo.
Lakini kuna ile sababu mahsusan, yani lengo maarufu, yani maalumu kabisa, yani ya msingi.
Kwa sababu gani tumelazimishwa?
Nani, yani kwa nini Ramadhani inaitwa mwezi mtukufu? Tuna miezi minne mitukufu katika kalenda ya Kiislamu, si hivyo Sheikh? Katika hizo miezi minne mitukufu, mwezi wa Ramadhani haupo kama mwezi mtukufu. Lakini kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu sasa?
Mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu kwa kuwa ni mwezi ambao kwanza Qur'ani imeshukia hemo, na matendo ya yetu sisi binadamu hufanywa maradufu na yani tumelazimishwa kwao kufanya mambo mema kwa ajili.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Lakini jibu halijatoka vizuri, nataka nimchukue huyu shekhe. Shekhe, njoo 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 kidogo. Watu kwa ajili ya dini yao wanapiga mfyato shekhe. Wewe usikimbie, si njoo usimame. Wallahi wa billahi wa tallahi, mambo ya ndani ndani, mambo ya kamera. Kamera STV inakuja kuaibisha watu, watu wanajaibisha wenyewe. Naam shekhe, acha niteremkie, kuna kombo nipeleke shekhe. Naam. Shekhe, niko pako, naitwa nani shekhe?
Naitwa Abdul.
Sheikh Abdul. Najua ma Abdallah hawajawahi kuaibishana. Jongea jongea kidogo nani sije kukufiaka. Najua ma Abdallah waaibishanaje katika hii kamera. Kama ukiwafuata watu ambao wanakuaga washindaji kabisa katika hii channel hii ni watu wanaitwa ma Abdallah, Abdul Karim nani sijui nini. Na mimi hapa mtangazaji naitwa Abdallah, kwa hiyo usinipezeshe Sheikh. Haya basi. Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu?
Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu?
Na japo haiko katika miezi minne mitukufu ya kalenda ya Uislamu.
Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenyewe uko ndani baraka zote zenye zilipewa binadamu na majini na minyama na kila kitu. Ndio maana ukaitwa mwezi mtukufu. Kwa hiyo
Kweli?
wakati Mwenyezi Mungu alitoa ahadi malaika waende watembelee duniani, wanakuja mwezi wa Ramadhani. Ikabidi waseme ni mwezi mtukufu.
Barakallahu fik. Lakini bado tapata. Mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh amejitoa mwanga. Ndio watu ambao tunawataka kwenye dini ya Uislamu. Makina Saidina Abubakar, makina Saidina Umar. Sheikh unaitwa nani Sheikh?
Saifullah Hassan.
Saifullah Hassan. Sheikh hapa mimi naanza kuogopa huyu Sheikh. Yaani amenipa woga kwanza matamshi ya jina tu, makharijul hurufi ya jina yani inanipa woga. Sheikh, kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu?
Kwa nini tunafunga?
Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu na haupo katika miezi minne mitukufu ya kalenda ya Uislamu?
Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu na kwa nini hauko katika ile?
Swali langu mimi ni hivi, kwa nini mwezi wa Ramadhani, sababu tuna miezi minne mitukufu, sivyo? Kwa nini Ramadhani nayo pia inachangiwa kuitwa mwezi mtukufu?
Sababu ndani yake ndo kumefaradhishiwa funga, na ndani yake hiyo kunapatikana usiku wa cheo ambao unapatikana
Pandisha sauti kidogo, maana hapo tayari mimi naanza kusikia oga, jasho naanza kunitoka. Unasema?
kwa sababu ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kwanza tumefaradhishiwa kufunga. Na pili, Ramadhani hiyo ndani yake kunapatikana usiku wa cheo ambao ni usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr,
Pandisha sauti, pandisha. Usiku wa cheo. Ambao ni usiku, sema sauti ya nguvu wako hapa usikie.
ambao ni usiku wa Lailatul Qadr.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yani Sheikh Saifullah Hassan ametuambia hivi, umeitwa mwezi mtukufu sababu katika huyo mwezi umepewa usiku ambao ni usiku mtukufu sana. Ndio maana iliitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, lakini ungepandisha sauti kidogo maana sauti yako ni ndogo, unafinywa. Au umeminywa?
Hakuna.
Usijogopee Sheikh, maana hapa kuna zawadi nono, yani tayari wewe umeingia katika mishahara ya watu ambao wanaruhusiwa kugusa zawadi, lakini bado hujafaulu. Sawa Sheikh. Haya, tunaendelea na swali lingine. Tuna nguzo tano katika dini ya Uislamu, sivyo? Na katika hizo nguzo tano tunataka, kuna nguzo tatu ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia. Ni nguzo ngapi? Tunataka waoneshe jamii.
Nguzo tatu ambazo Muislamu tajiri na maskini tunachangia.
Ndio.
Kwanza moja ni as-sala, pili shahada mbili, shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ndio.
Na ya tatu ndio hii saumu ya Ramadhani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yani shekhe niliwaambieni kama nimeshaanza sikia jasho inaanza kunitoka. Yani shekhe kwa kweli kabisa amejibia kama gisi tulivyoyapanga kwenye au ulikuwa hapo pembeni yetu?
Na hapa.
Au kuwepo?
Kwanza mimi nimefika sasa hivi.
Ndio umefika sasa hivi au umeitwa itwa tu?
Na hapana ndio.
Barakallahu fik. Na mshekhe anatuambia hivi, yeye hakuitwa wala kufanyiwa nini, ila amefika tu. Labda ni muda wako, riziki ilikuwa ni ya upande wako leo.
Laala.
Labda hivyo. Kuna ishara fulani shekhe. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa nini tunafunga mwezi wa Shaabani siku nyingi?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Shaabani alifunga sana mpaka wakadhani ya kwamba hatokula. Na kuna ingine inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi wa Shaabani alikula sana mpaka wakadhani hatofunga.
Barakallahu fik. Sasa kwa nini alifunga hivyo? Na alitunasihi nini? Sababu katika ile hadithi ukiteremka chini kuna sababu ya ambayo alifanyia hivyo.
Hapo sababu ya hapo sasa sababu ndo kidogo kidogo hapo inanipita.
Sababu ya kupita kidogo. Na sisi hapo jibu ni hiyo hiyo sababu ndio sisi tunataka. Jibu hapo tunataka ni hiyo ngazi za juu imekutumia namba hiyo. Yaani hapo umesajiliwa tayari. Sasa haujaruhusiwa lakini shika ngazi za juu sasa nikupe. Haya, lakini tunataka sasa ni sababu ya kufunga siku nyingi mpaka mtume ajisahau, watu wanasema kama hatokula. Na sababu ya kula kama yani ya kukula mpaka wanadhani kama hatofunga. Aliiongea katika ile ile hadithi kabisa. Aha. Vipi Sheikh? Sema. Nani mwingine anaweza kumsaidia Sheikh? Haya Sheikh, rudi Sheikh. Rudi Sheikh. Simama hivi pembeni. Mtapiga maelezo, mimi sijui mtabakia kumalizana. Aha. Kwa nini
Hadithi imeshuka na imepokelewa kwa kuwa Mtume alifunga, imeonekana alifunga siku nyingi sana katika mwezi wa Shaabani. Lengo lake ni kwa kuwa kwa huu mwezi huwa matendo ya waja huenda kwa Mwenyezi Mungu, na Mtume akasema yeye alipendelea matendo yake yapande kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa aliswaumu, pia na kujiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh amejirudisha tena na amesema mimi niko katika jihadi, lazima nipambane. Hii zawadi lazima niifanye fyum niende nayo Sheikh. Yaani ulikuwa kwa kujiamini kweli. Mbona unatukimbia sasa?
Hapana, siwakimbia, nimekuwa pale nyuma tu na watu.
Wallahi wa billahi wa tallahi, channel ya Rais TV Nurul Islam bado ingali inachora Uislamu katika sura yake, inapanua Uislamu katika mtandao wa kijamii. Wale ambao hawana uwezo wa kufika misikitini, watu ambao wanalemazwa na tatizo la miguu sijui nini, wallahi jitahidini sana. Maembi zako ya 200, 300, 500 unaingia mtandao leo umeturahisishia. Mtume aliyatangaza yote haya. Dini yangu, dini ya Uislamu itatangazwa katika njia mbalimbali. Dini yake sio dini yangu, dini ya Allah ndio maana alikusudia. Wallahi itatangazwa katika mita mbalimbali, katika nani mbalimbali. Na mashehe zangu tunashukuru sana katika mambo haya ambayo mnatoka kuyafanya. Lakini nasubiri ngazi za juu iamue, sababu watu karibu watano wamejibu katika hili swali. Sijui ngazi za juu zinaamua nini. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Washindaji wa hapa barabara ya tatu, barabara ya pili katika huyu msikiti wanasema ni hao wa pili, Sheikh Saifullah na Sheikh Ibrahima ndo ambao wametoka washindaji.
Ibrahim.
Sijui watafanyaje huko. Wasudaro wako hapa, kama wataomba melezo wanapita katikati. Mna kitu ama baraka. Wallahi wa billahi wa tallahi, neno limoja kwa kitu ambacho mnakifanya. Mimi najiuliza swali hivi Sheikh, labda unaweza kunijibia. Kwa nini mtu akifungua hii bahasha huwa anacheka au anatabasamu? Na wewe ndio kitu ambacho umekifanya.
Naam, kwa sababu ukichunguza watu wengi hapa huwa sote tunatafuta riziki, na kwa kuona ndugu zetu kama nyinyi mliamua kwa ajili ya hii ni elimu, tunaelimishana sote, ila mkaamua kutukabidhi na zawadi, na zawadi, na Mtume alisema mkizawadiana mtapendana.
Ndio. Ndio. Barakallahu.
Acha tushukuru basi.
Ndio.
Ndio maana.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Neno limoja kwa channel ya Rais TV.
Alhamdulillah.
Sauti Sheikh, sauti. Mbona umebana Sheikh? Toa sauti Sheikh.
Toa sauti kijana.
Mimi napenda tunipongeze na nimshukuru Allah kwa jitihada ambazo wanazofanya katika kuelimisha jamii. Pia Allah ikuze na Allah idumishe na Allah aiweke kwenye usawa, kwenye umoja.
Na pia Allah aidumishe kama gisi alivyosema, fa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kipindi chetu bado hatujakomea hapa. Tunaenda katika barabara nyingine, Buyenzi ya juu. Tuliwaahidi kama tutakuja na hivi tumeshatua. Usisahau pia kusubscribe Rais TV Nurul Islam. Yule ambaye hajajua kuandika azunguruke nyuma mgongo wangu ataniona, maana sitaki nimpe sura sura, nampa kameramani huko. Haya, mtangazaji wetu mpya Abdallah Mukhtar kwenye microphone na kwenye kamera tuna Abad Sauda, baba wa mambo, baba wa mambo ya ndani, vitu vya ndani. Tukishatua tu jueni kama kazi imeanza, na hivi tumeshaanzisha kazi mpaka muda wa kazi utimie, njoo kazi itimizike. Basi hatuna cha kuwaongezeeni, tunawatoleeni tu salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba mrudi tena.
Inshallah tutakuja.